Ndugu waandishi wa habari na Watanzania na wananchi wa nchi hii pendwa kwa ujumla, ningependa nifafanue kuhusu maelezo ya kwamba feasibility study tuliyoitumia kujenga mradi huu ni ya mwaka 70 na tunajenga mradi katika mwaka 2019 20 na kuendelea. Kwa taarifa tu ambayo ni ya kitaalamu ni kwamba tumefanya maboresho ya ile feasibility study ya mwaka 70, actually ni feasibility ya mwaka 80. Feasibility study ile ilifanywa na Norplan na Hafslund mwaka 1980. Tumefanya mabadiliko na maboresho makubwa sana katika nyanja za usanifu, yani design. Tumebadilisha aina ya bwawa lililokuwa lijengwe mwaka 80, main dam. Tumebadilisha aina ya bwawa la saddle dam namba 1 lililokuwa lijengwe mwaka 80, yalikuwa ni mabwawa ya kupanga mawe, yani wanasema rockfill. Sasa tumekwenda kwenye mabwawa ya zege, yani roller compacted concrete. Pia tumebadilisha completely design ya powerhouse. Feasibility study ya mwaka 80 ilikuwa inajenga vituo vitatu vya kuzalisha umeme kwa awamu ya miaka 20. Kituo cha kwanza kilikuwa kijengwe chini ya ardhi chenye megawati 400. Kituo cha pili kingejengwa nyuma ya bwawa kuu chenye megawati 800 na kituo cha tatu kingejengwa chini ya ardhi na pia kingekuwa na megawati 900. Jumla kwa feasibility study ya mwaka 80 tulikuwa tuna mitambo ya megawati 2100. Lakini sisi tumejenga powerhouse jengo moja, haliko chini ya ardhi, liko juu ya ardhi na linabeba mashine 9, wakati majengo design iliyopita ilikuwa inabeba mashine zaidi ya 9, lakini una uwezo ni juu zaidi kwa megawati 15. Sisi tunajenga mitambo yenye megawati 2115. Unaweza ukaona ile 15 ni ndogo, lakini megawati 15 ni umeme unaotumika kwa mkoa wa Singida wote. Kwa hiyo ni umeme mwingi. Pili, tatu, pia tumebadilisha namna ya kuchepusha maji. Design katika feasibility study ya mwaka 80 ilikuwa na njia tatu za kuchepusha maji. Mbili zilikuwa upande wa kulia na moja, mbili upande wa kushoto wa mto na moja upande wa kulia. Sisi katika design tuliyoihuisha mwaka 2017 tumeweka diversion tunnel moja na tukabadilisha ukubwa na aina ya ujenzi. Pia tumebadilisha completely ujenzi wa coffer dams. Pia tumebadilisha completely ujenzi wa switchyard. Switchyard hii ni tofauti kwa sababu kama nilivyokueleza design ya zamani ilikuwa na switchyard mbili tofauti. Leo tumejenga switchyard moja ambayo iko kwenye sehemu tofauti na ukubwa tofauti. Wakati ule tulikuwa tunajenga power station kwa feasibility study ya mwaka 80 ingekuwa inazalisha umeme na kuusafirisha katika msongo wa kilovoti 220. Lakini hii ya kwetu inasafirisha umeme kwa msongo wa kilovoti 400. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Tulichokitumia pekee kwenye feasibility study ya mwaka 80 ni historia au na taarifa za kiuchunguzi za miamba ambazo ni geology and geotechnical investigations, kwa sababu miamba kwa uasili inachukua miaka takriban 100,000 mpaka milioni kubadilika tabia. Sasa sisi kwa taarifa iliyokuwepo yenye miaka kama 37 wakati tunaanza kujenga, tuliona bado ni umri mdogo sana kuwa na mabadiliko ya tabia ya miamba, na kweli mkandarasi katika chunguzi zake zote alizozifanya tangu alipoanza kujenga, kila tulipomwambia utakuta aina hii ya mwamba wenye unene huu, ndicho kitu alichokikuta, na ndio maana kazi inaendelea bila kusuasua. Kwa kweli tuna design tofauti na feasibility updated ambayo ndio inatumika sasa hivi.
Mwisho, hebu tuambie baadhi ya nchi ambazo wana practice mabwawa kama haya na mafanikio yake yakoje?
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuzalisha umeme kwa kutumia maji ndio chanzo cha nafuu. Mtu asikwambie, ndio chanzo cha nafuu katika vyanzo vyote vya kuzalisha umeme, na pia ni rafiki na mazingira. Katika Afrika kuna nchi takriban 2-3 zina mabwawa makubwa na zinatumia sana nishati ya maji. Nchi ambayo inaongoza sasa hivi ni nchi ya Ethiopia, na nikiri kwamba Ethiopia walikuwa sehemu ya timu ya awali iliyokuwa inahuisha au ina update Feasibility study yetu mwaka 2017 tulishirikiana na wataalamu kutoka Ethiopia. Wale wana mabwawa mengi na wanatumia umeme kwa sehemu kubwa sana wa maji. Actually ni sehemu zote, yani 100% umeme wao ni kutokana na maji. Wana umeme kidogo sana kutokana na upepo kwa sababu ni teknolojia iliyoingia sasa hivi.